Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada sasa ya Zari the Boss Lady kumjibu H Baba, baada ya H Baba kuonekana anazungumza sana kwenye media tofauti tofauti kwamba Diamond hana nyumba South Africa, Diamond hana nyumba Tanzania, hana nyumba sehemu yoyote kwa sababu yeye bado amepanga, labda tu nyumba ambayo anayo ni ile ya Madale ambapo mama yake anaishi, au sio?
Yep. Ya mamake.
Lakini binafsi pale alipo hana nyumba, so yupo tu
Hana nyumba, manake yupo tu. Akifukuzwa na mwenye nyumba anarudi kwa mama. Kulingana na H Baba kwa haraka haraka, muda huu umefukuzwa hata saa 5 usiku. Utaenda wapi? Huwezi kwenda, inabidi nyumbani ili uanze kutafuta tena dalali au kutafutia tena chumba kingine.
arudi kwa mama. Bwana, sasa baada ya H Baba kuonekana amekazia sana msimamo wake wa kwamba hana nyumba Diamond South Africa wala wapi, Zari amekuja na kumjibu na kumwambia kwamba siku zote watu ambao hawana michongo ya maisha, walishagashindwa maisha, wanapendaga kujifariji wenyewe, kuonekana wako ili kuulizisha mioyo zao kwamba tuko sawa.
Washagashindwa maisha. Nafsi zao tunafanana, huyu hana kitu chochote.
Unaona sasa Zari baada ya kuongea hivyo, kwa kweli comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, lakini vile vile tuweze kuambia kwamba kuna channel ambayo inaitwa Insta Story ambayo imezua maswali mengi sana. Wana Together wanataka kujua kwamba vipi bwana, mbona tunaona kazi zenu zinapostiwa kule pia wanawaibia au nini? Lakini tulikuwa tunaziposti sisi wenyewe na tuliziposti jana, na hii ilikuwa lengo letu ni kuangalia mwitikio wa watu. So story ambazo zitakuwa zinapostiwa kule ni kampuni ambayo ni nyingine tumeingia nao mkataba, so story ambazo zitakuwa zinapostiwa kule ni tofauti kabisa na za Together.
Yep.
Manake na story ya Together hautoiona kule wala story ya kule hutoiona Together. Kwa hiyo ikikupendeza zaidi unaweza ukaenda kusubscribe, lakini hatukwambii uame Together.
Okay. Yeah.
Together itaendelea kuwepo story kama zote kwa kwenda mbele, au sio?
Kama kawaida.
Sasa baada ya Zari the Boss Lady kuzungumza hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mtu mzima kisheti jamani, tafuteni hela, njaa ni mbaya mno, unadhalilika jetu zima na midevu yake. Huyu mwingine akasema hakuna kitu sipendi kama huyu jamaa. Kwa sababu kwamba H Baba naye bwana, ukisikia uchawi ndo huu sasa, si lazima mtu uende kwa mganga.
Hata kuchukia tu mafanikio ya mwenzako ni uchawi.
Hata kuchukia mafanikio ya mwenzako.
Lakini H Baba si anasikia na pesa. Sasa alimjengea mamake nyumba ya milioni 200, alisema si kwa milioni 260 ile.
Na akasema hapendi kujiweka mitandaoni kama watu wengine.
Ana pesa. Kama unavyopenda watu kuonyesha onyesha si nini nimejenga kitu, lakini yeye alijenga nyumba mamake. Mbona yeye alimpost akasema na gharama milioni 200.
Asi ndio anataka hata Diamond pia posti aseme za kwake ziko wapi, kwa sababu anasema kwamba Diamond eti ameenda South Africa akarekodi mtaa wa watu wanapita, anarekodi majumba ya watu, magorofa, ametulia. Jana anapita kwa nje anarekodi, alafu anakusema eti nyumba yangu.
Hapo ndo kwangu.
Umegasa kwamba anajiuliza hachoki kila siku kumganda mtu mmoja tu, hata kama hana nyumba, lakini hawafanani maisha. Kwa sasa kwamba huyu sijui Diamond alimkosea nini aisee, maana anamzungumzia sana. Huyu mwingine anasema kwamba hao waandishi wanaomuhoji aisee, mimi waga wananiuzi sana. Huwezi kuwa na akili alafu ukaenda kumuhoji chizi kama huyu.
Kwa maana yake kosa kwa waandishi.
Mwingine anasema kwamba bila Diamond hana maisha, in short huyu jamaa. Huyu mwingine anasema kwamba anasema huyu H Baba ni mjinga kwelikweli. Hivi nyumba iko na wapangaji alafu ulitaka Mondi akafungue mlango tu kwa kuwa ni nyumba yake. Wivu tamuua huyu boy. Anasema washamba kwamba huyu boy wa shamba wa Harmonize. Boy wa shamba
Boy wa shamba wa Harmonize. Kama of course point, unajua umeshapangisha watu, sawa.
kila siku unaenda pale kwa fungue.
Alafu kwa mfano
Alafu nyumba nzima.
alafu nyumba nzima. Alafu kwanza aliwapangisha ni Zari. So cheki Zari ndo alisema mwenyewe kwamba hajui hata kodi inapokeaje. Huenda Zari ndo aliwapangisha wale watu.
Kwa hiyo labda bosi nani Zari ndo ana access ya kwenda muda wote kama bosi.
Diamond kama bosi. Sawa, anaweza kusema hii nyumba ni ya Diamond si nini, lakini sasa unafika hapo unagonga gate afu anatokea mtu, unakuta kuna mlinzi pale kwanza. Unajua nyumba kubwa kama zile unaweza kuhojiwa, ambao kaa chini kwanza hapo.
Unaanza kuhojiwa. Mwisho wa siku hasa ukiingia mle unaanza kufanyeje?
Unafanya nini sasa? Afu kuna wapangaji. Ujifanye kuuliza wewe, maji yako sawa? Bomba vipi unatoa maji? Inakuwa sio poa kwa sababu yani ile kupita tu pale kwanza nikamwambia tuna hutaki kujionyesha kwamba ule ukuu kwamba mimi ndo mwenye nyumba ni nini zile.
Mwingine anasema kwamba huyo H Baba sijui ukoje ise kama mvuta bangi vile.
Mwingine sawa kwamba no Mondi no kiki.
Mambo yaendi.
Mwingine sawa kwamba anasemaje? Anasema kubwa jinga hilo na miwivu yake, aibu, alishindwa kutumia wakati wake, sasa anatumia kwamba sasa anatumika, mshenzi huyu.
Ashinda kipindi kile muziki ni wa moto.
Kwamba alishindwa kutumia wakati wake, sasa anatumika yeye.
Anabidi awe chini ya Harmonize.
Sasa kwamba huyo H Baba atakuwa mpumbavu sana, sio bure. Kwa nini muandame mwanaume mwenzako kiasi hiki? Ameshindwa hata na wanawake aisee. Kwa sasa kwamba huyu kaka mimi simuelewagi kabisa. Au anasema kwamba kila kukicha Baba T kama anamuelewa hivi basi siaseme tu ka. Anasema kwamba au ndo kiki anaitafuta kwa mtu kwa nguvu jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani Diamond alikosea nini huyu mwanaume? Akuwe na nyumba sikuwe nayo inamuhusu nini? Kwa sababu kwamba yani umaskini ni ugonjwa mbaya sana. Kwa sababu kwamba kama anayo ama hana inamuhusu nini? Kwa sababu kwamba mtetezi wa Konde Boy naona yupo kazini. Kwa sababu kwamba watu wa aina hii ndio wanatufanya tujifunze kutokana na makosa. Anasema kwamba watu waliofanikiwa tusibishane nao bali tujifunze kutokana na mafanikio yao. Anasema Mungu atuepushe kuwa kama hivi.
Okay. Tujifunze.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba sasa hata kama hana nyumba huko South Africa, ameona watoto wake wanalala barabarani.
Wanahangaika. Kwa wakina Dylan, wakina Nilan, NJ, Tifa, anaona wanahangaika.
Hata kama hana nyumba South Africa.
Hata kama hana nyumba South Africa, wakina wanateseka.
Je, watoto wake wanalala barabarani?
Swali la kujiuliza.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema sasa wenye kwamba sasa weye kwamba weye. Okay. Sasa weye. Umeelewa?
Weye ndo wewe yani.
Sasa weye we unamuandama Diamond Platnumz kwa nini? Kwa nini usimwache naye basi? Kula maisha yako, achana na mtoto akule bata. Anasema kwamba na atawakomesha sana. Kwa nini sijui hamna amani?
Wanaumia.
Wanaumia. Kwa nini sijui hamna amani? Na atawakomesha sana. Kwa sababu kwamba mimi nampenda kwamba mimi napenda tu jinsi ambavyo anamwandama Diamond Platnumz, maana hamjibu na anazidi kufanya mambo yake makubwa. Endelea hivyo hivyo. Huku ulimwengu mzima unajua Baba T ana manyumba yake mengi tu. So keep it on.
Ya Baba Levo kwamba nyumba 126. Da tu hiyo ni da. Na alafu naambiwa wengine wanasema mara Dodoma na nyumba, South hiyo wapi? Kwa maana yake ana nyumba zaidi ya 100 na kitu.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nalo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.